Mambo Mseto, Mambo Moto.
Mistari. Lazima pia ni mtu ambaye yani unafikiria haraka sana eh?
At this rate,
Na kile ambacho unakifikiria kama unaweza kukiingiza kwenye maneno inakuwa uko sawa kabisa.
basi utakuwa sawa.
Round ni ya pili, mpango ni Mseto Hip Hop Tuesday, na kama Kalambwanda uko nami hapa Muzade, ukipenda mzazi Willy Tuva, na niko na Queen.
Kadot Sally Amutabe.
Alafu tuko na yule mkali msanii ambaye wengi wanamkubali. Naomba ajitambulishe mwenyewe.
What's up, what it is, what it do? Holy Dave is a name, hip hop is a game. Hey, kutoka last time nilikuwa mambo mseto.
Ehe.
Sija settle. Nasikia inakuanga hip hop Tuesdays.
Ehe.
Saizi Tuesdays napika muziki, napika chakula. You know what I'm saying? Thanks for having me guys. Nashukuru sana.
Haya, kwa wasifu wa haraka haraka kwa wale ambao ufahamu ni kwamba Holy Dave ni msanii ambaye ameshapitia mengi, ameshaona mengi, na zaidi ya hapo ni mtu ambaye pia Mwenyezi Mungu amemjalia uwezo wa kuweza kufanya vitu vingi sana. Mbali na kwamba ni mkali kwenye usanii, pia ni mkali katika masuala na mapishi.
Sana.
Tumezoea tu kwa hulka na tamaduni ya Waafrika ni kwamba ukizungumza kuhusiana na kupika
Wanawake tu, sisi tu.
Ijapokuwa Kadot ni mzuri tu kupika chai.
Wewe. Sasa ni nini tena?
Chai ndio umeiva.
Huyu anachoma picha. What is wrong with you?
No, but anajua kupika nduma.
Nduma? Uh-huh.
Na unajua yani by the way, tunafaa tumsherekee sana kwa sababu mababu zake Kadot ndio waligundua uji.
Hey, Jesus.
Uji.
Unajua walikuwa wanajaribu kutengeneza juisi ya mahindi. Ndio wakagundua
Tuva.
Ika backfire.
oh, mababu zake Kadot. Anyway, ladies and gentlemen, Holy Dave yuko hapa na kwa haraka haraka tu kwanza kwa ajili ya shabiki ambaye anakusikiliza.
What's up?
Wapo wengi sana ambao wangependa kujua kwanza kwa haraka haraka.
True.
Unajua tumepitia kipindi kigumu lakini kumeanza kufunguka.
Yeah. Kabisa.
How is it opening up for yourself?
I mean, for me yani kuna open up lakini kumekuwa tu kume open up.
Yeah.
Yeah, kwa sababu venye corona ilikam, unajua as a business mind una diversify your portfolio.
Yep.
Uweki eggs zako zote kwa basket moja.
True
So
True.
story.
venye corona iligonga watu wakishtuka, wewe umeanza kitu moja umekimbia
Umekimbia nayo.
Mkimbie nayo.
nayo. Yeah, so maisha imekuwa tu like tunaendelea tu ku learn new things vile tunaenda.
Okay. Okay, so what did you discover na ukakimbia nayo?
Nilidiscover naweza pika.
Oh, that's an invention ambayo inakuja.
Actually, guys, wacha niambie story, check yeah. Unajua nilidiscover the first day of lockdown. March 26th. Niliingia kwa nyumba, tumeambiwa tunafaa kuwa kwa nyumba 7 p.m. Nikaingia kwa nyumba hivi, nikasema mtu hufanya nini jioni hivi? Na mimi si mtu wa series ama nini. Nikaingia kwa kitchen, nikafungua, nikaona kaliva hapo hivyo. Nikasema hapo hivi kila mtu atakuwa anaingia kwa house 7. Naona kitu ya kufanya mpaka 11. Kwa hivyo si nichukue hii time ning'are kidogo. Nikasema acha nichokoze watu. Unajua vitu unaweza chokoza watu nazo ni mziki, food na sports. The biggest things kwa hii dunia, eh? Hizo vitu.
Umepata hint?
Yeah.
Naomba turudie tena vitu vitatu.
So
Cha kwanza.
Mziki, music.
vitu ziko na influence na power ni music. Number 1, sports na food. Those things never go wrong.
Shasikia.
Ukiexcel in hizo vitu ama mtandao unarusha rusha conversations za hizo, you'll always make it in life.
Uko sawa.
So nikachukua liver pale kwa freezer. Aha, nikasema, aha, nikatekate, nimekatakata, narusha pale Insta stories. Naeka pale na boil, narusha Insta stories. Nikafungua cabinet yangu ya spices, watu wakaniambia, aya mwanaume uko na hizo spices zote. Aya, nikasema we have something here. Hivyo ndio Is This Kitchen ilianza. After hiyo watu wananiitisha recipe. Nikasema si we replicate the same thing kesho, si tufanye tu hivi hivi kesho.
Do you know personally, Holy Dave, I expected you to probably just do 1 week, 2 weeks, alafu story die.
Watu wengi
So
By the way.
walinipatia wiki moja, wiki mbili,
Yeah,
kweli.
wakasema ati nasaidiwa.
I was one of them.
Hii pia wewe nika prove wrong after 1 week, after 2 weeks, after 2 months. Na saizi tuko tumegonga the 6th month, eh?
Yeah. I say Mungu mkuu.
Mungu mwema.
Holy Dave unachana sana, lakini pia unachana mboga, unachana maini. Yaani upishi uko vizuri sana.
Everything.
Everyone who does something and excels in what he does or she does is because kuna roots ya kitu fulani ambacho alijifunza labda tokea udogoni ama interest pia.
Yeah. Kweli bro. Kweli bro.
Hawezi kulikuwa na spices kwenye
Kweli.
Just a
cabinet kama ulikuwa hauna hiyo interest.
Ushasema, unajua kuna siku moja ndaingia kwa class, eh? Nifunze.
Okay.
Nikiwa Dr. David Muthengi na watu waseme, "Hey, hii kitu umeanza juzi," lakini hawajui hiyo foundation na ile saizi nikiendelea kusoma behind the scenes, eh?
Uh-huh. Uh-huh.
So the same thing, unajua nimekuwa tu kwa hao na observe tu mother akipika over the years.
Ah.
Jioni watu wakiwatch Netflix, mi nakuanga pale niko nini, eh? Niko Food Channel.
Oh, for real?
Yeah, it's actually a hobby, it's something I like. Napenda sana.
Wow.
Kwa hivyo probably huo msingi umeanza yani kuwekwa a while back, sikuwa najua.
Hey. Yeah.
Na ndio unajuanga you have talents, uko na abilities na skills, na one day zitakuja zote kutumiwa na Mungu for your purpose.
Yeah.
Na hata huwezi jua, mimi sikuwa najua.
Very true.
Siwezi kukaa hapa ni wadanganya ati ni kitu nilikuwa nimepanga.
It just happened.
It just happened.
Sasa msikilizaji, jiulize wewe mwenyewe wakati unapokumbwa na changamoto, msikilizaji, how do
No, sikuwa nimepanga.
Unafanyaje?
you turn that changamoto into something that is going to be beneficial kwako na jamii ambayo inakuzunguka? Kwa Holy Dave alitumia kwa faida yake mwenyewe.
Kabisa.
Kwanza alikuwa anajaribu kupass time. Secondly, kujientertain na kuentertain wale ambao wanamfuatilia.
Kuentertain. Yes, right.
Lakini at the end of the day imekuja kuwa kitu ambacho kimevutia watu wengi sana na kuweza kupata interest.
Kweli.
Tutaweza kujua amepata mafanikio gani na mafao gani kutokana na hili. Basi sasa hivi kidogo kama kawaida tunazidi kufahamisha mengi kwenye Mseto.